Leo tunatazama mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Na Injili tuliyosikia inatueleza ni nini kilichojiri wakati ule. Na Jumamosi Kuu basi tutaanza kusherehekea mkesha ambao utatuingiza katika Pasaka. Nakumbuka mwaka jana ambao mlifika kwa ibada hii, nasema ibada sio misa, nilitumia muda mwingi kufafanua wa uliohusika katika kifo cha Yesu na jinsi sisi tunavyoweza kujifananisha nao na kujikosoa ni wapi tunakosea kama wao. Lakini leo ningependa zaidi tutazame mateso yenyewe. Ukianza kujiuliza kwa nini Mwenyezi apende mwanaye wa pekee ateseke msalabani na afe msalabani, tunahangaika kidogo, kwa sababu tunajua Mwenyezi ana uwezo wa kufanya chochote kile. Angeweza kusababisha ukombozi wa mwanadamu ukatokea kwa njia nyingine. Sasa kwa nini apende kuchagua njia ya mateso, njia ya msalaba? Pamoja na kuwa hatuna majibu yote, lakini naamini kwamba sehemu ya Mwenyezi kupenda kufanya hivyo ni kwamba Kristo alipitia njia hiyo ya mateso ili kuyapa mateso tunayopitia sisi maana. Tunakumbuka sisi wote tunakumbwa na mateso, mahangaiko, changamoto mbalimbali katika maisha, na wakati mwingine tunajiuliza katika mahangaiko haya tufanye nini? Twende kwa mitume. Mitume ambao walikuwa wanadamu kama sisi walipata shida sana kwanza kuelewa mateso ya Yesu, lakini baadaye walikumbuka alichowaambia Yesu kwamba wabebe misalaba yao na wamfuate. Pamoja na changamoto walizozipata katika kumfuata, katika kutekeleza wito waliowapa, walipata nguvu kubwa kutokana na kuelewa hilo. Pale walipojikabidhi kwa Yesu, mambo yalikuwa rahisi zaidi kuliko mwanzo. Utendaji wao ulibadilika walivyoelewa kwamba mateso ni sehemu ya wito walioitiwa. Pamoja na kukataliwa, pamoja na kubishiwa, pamoja na kupigwa, pamoja na hata wengine kuuawa, kwa kuamini kwamba Kristo aliyebeba msalaba na akafa na akafufuka yuko pamoja nao, hawakurudi nyuma hata mara moja. Walisimama imara, wakapambana mpaka mwisho. Sisi ndugu zangu, kama mitume, kila mmoja wetu amechagua wito fulani. Wengine tumechagua wito wa maisha ya ndoa, wengine tumechagua wito wa utawa au kasisi na kadhalika. Pia tumechagua kazi fulani. Wengine hapa mko mapolisi, wengine manesi, wengine walimu, wengine madaktari, wengine biashara, wengine bodaboda. Hivyo kila mmoja kuna kitu fulani unachokifanya katika maisha yako. Na tukianza kuchunguza hayo maisha tunayoyaishi, Mwanzoni tulipoanza kuyaishi, tulijitegemea tutapata amani na furaha kubwa tu. Naonaga watu wanapobariki ndoa kwa mfano mara ya kwanza, wanapofurahiana, wanapochekeana, furaha tupo. Au vijana wanapopata bodaboda mara ya kwanza, anapita huko kila mtu amwone. Lakini baada ya muda mambo yanaanza kuwa ndivyo sivyo. Ndivyo sivyo. Vimatatizo vinaanza kuingia katika ndoa. Kwa mfano, mwenzako anaacha kuelewa vizuri, anaanza kukudhania vibaya, wakati mwingine hakusaidii kulea watoto, na wengine wanatoroka kabisa nyumbani. Hapo ndipo tunaanza kuonja msalaba katika maisha. Na hata katika kazi ambayo tumechagua tunakutana na vimatatizo vingi sana. Kuna ambao kwa mfano hawafurahii sana hiyo nafasi uliyopata wewe, wangetamani wawe pale. Kwa hiyo hao watakupiga vita na watakufanyia vitu ambavyo utajisikia kwa nini maisha yawe magumu hivi? Uongo utakuwa mwingi hivyo na kadhalika. Au wakati mwingine tunakataliwa katika maeneo tunayokuwa tunafanya kazi. Au wakati mwingine daima vyuma vinakaza, unafanya kazi sana lakini hela haionekani. Ukirudi nyumbani watu wanahitaji mahitaji. Sasa kama vile matatizo ya namna hiyo hayatoshi, bado tunakumbana na matatizo mengine tena ambayo hayahusiani na aina ya wito tuliochagua. Kwa mfano magonjwa au hata kifo, kufiwa na kadhalika. Sasa katika hali za namna hiyo, wapendwa, tunahitaji mahali pa kujishika. Sasa leo hii sasa tunaonyeshwa njia, tujishike wapi? Tujishike pale pale ambapo mitume walijishika. Na walijishika kwa nani? Kwa Kristo, wakikumbuka kwamba yeye aliteswa, anajua mateso ni nini na atatusaidia kwa sababu aliahidi kufanya hivyo. Wapendwa, ili Kristo aweze kuwa wa msaada kwetu, lazima tubaki waaminifu kwake kama mitume walivyokuwa. Tukibaki waaminifu kwa Mwenyezi, mambo kadhaa yatatokea tunapokuwa kwenye matatizo. La kwanza, Mwenyezi huwa anatupa neema, anatupa nguvu yake ambayo inatuwezesha kumudu kipindi hicho kigumu unachokipitia. Nitoe mfano. Ukichunguza, kama kwa mfano una mgonjwa nyumbani, sema bibi ni mgonjwa, na mtu ni mtu wa imani kubwa, ni mtu anayesali sana, hutamsikia akilalamika au akinung'unika sana, hutamsikia. Lakini upande mwingine mfikirie babu fulani ambaye hasali sana, yeye hata homa mafua tu kelele, oh, mimi nakufa, kikashuka kikapanda. Haya basi, hayo ndio yanayotokea tunapokuwa hatujikabidhi kwa Mwenyezi sawa sawa. Jambo la pili ni kwamba msaada wa imani anayokuwa nayo mtu, wakati mwingine Mwenyezi huingilia kati na kutatua tatizo kwa namna ambayo hukutegemea. Umepata tatizo, umejikabidhi kwa Mungu, kumwambia Yesu, uliteseka na mimi nisaidie. Wakati mwingine Mwenyezi anaingilia kwa namna ambayo hukutegemea. Na nitawapeni mfano. Kuna baba mmoja namfahamu, alikuja kwangu miaka 5 iliyopita. Alikuwa na ugonjwa wa kansa. Akaja akaniambia, Baba Askofu, naomba uniombee misa sana. Nikamwambia kulikoni? Akasema madaktari wameniambia nina kansa na nina miezi 6 tu ya kuishi.
Ambia sawa ndugu yangu, nitakuombea lakini usikate tamaa. Mwenyezi Mungu ndio daktari. Na kweli nasema miaka 5 imepita, aliambiwa miezi 6 anakufa, bado yupo mpaka leo. Yupo. Hayo ndio maajabu ya Mungu. Tunapokuwa na imani, tunapojikabidhi kwake, tunapokuwa na matatizo. La tatu ni kwamba tunapokuwa na imani kubwa kwa Mungu, tunapopitia mateso na shida, wakati mwingine Mungu huruhusu kitu kizuri kitokane na hayo matatizo yako. Niwape mfano ili muelewe nataka kusema nini. Again, nitatoa mfano hai. Mama mmoja alikuwa anakujaga kwangu, na angalau kwa mwezi mara moja anafika, na kila akifika alikuwa ananieleza matatizo ya bwana wake. Bwana wangu hanipendi, bwana wangu kafanya hivi, sijui na balaa gani mimi kupata li mwanamume la hivi. Basi sali pamoja, namwombea, anakwenda. Halafu kwa miezi 3 sikumuona tena. Nikashangaa, huyu mama amekuaje? Tumshukuru Mungu kama alalamiki tena, labda amepata jibu. Mwezi wa 4 akaja. Akaja amefika ofisini akapiga magoti. Nikamwambia, mama, kulikoni leo? Mbona umekuja na staili ya tofauti? Akaniambia, baba, nimekuja kuomba Mungu msamaha. Muda wote nilifikiri bwana wangu hanipendi, na kipindi ambacho hukuniona niliugua nikalazwa hospitalini. Sasa mume wangu kila siku alikuwa anatoka kazini mapema, anakwenda nyumbani, anapika, ananiletea chakula, ananilisha, anarudi nyumbani na vyombo anakwenda kuosha, anafua nguo zangu, anakuja hapa ananisomea hadithi. Mungu anisamee, kumbe ananipenda hivyo. Naona ugonjwa Mungu ameugeuza ukaleta kitu chema ambacho mama hakujua kwamba mume wake anampenda kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, wasia wangu jioni hii kwenu ni huu: kwa kuwa sisi sote tunaweza kupita katika shida wakati wowote, tuwe tayari kumkimbilia Kristo aliyebeba msalaba, kwa sababu moja au yote niliyotaja yanaweza kutokea katika maisha yako. Usikate tamaa. Na wale ambao wanapata shida wanaanza kufikiria kujiua, tafadhali sana acha kabisa. Badala yake mkimbilie Yesu wa msalabani, anajua mateso ni nini na atakusaidia. Wala usikimbie na kukimbia familia na kutoroka. Usitoroke, baki nyumbani, kaa na mke wako, sali kwa Yesu alibeba msalaba, atawapeni majibu kwa ajili ya matatizo mnayopitia. Nimalize kwa kujibu swali ambalo limekuwa likiulizwa sana kuhusu siku ya leo, kwamba sisi Wakatoliki tunaabudu mti. Tunapokuja muda mfupi ujao kuja kuabudu msalaba mtakatifu, watu hawatuelewi. Kwa nini tunafanya hivyo? Hii ni kwa sababu ya saikolojia ya mwanadamu tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa kawaida, ili uelewe kitu vizuri, ukitumia milango mingi ya fahamu ndivyo unavyoelewa zaidi. Milango ya fahamu ni ipi? Macho, masikio, pua kwa kunusa, ulimi kwa kulamba na kupapasa, au ngozi. Ukijifunza kitu kwa kupitia milango hiyo ya fahamu, hicho unachojifunza kinaeleweka vizuri zaidi na kinakaa akilini. Na ndio maana walimu Wanaofundisha chekechea, wanaojua vizuri kufundisha, wanatumia mfumo huo unaitwa Montessori. Kifupi tu, wanajaribu kutumia milango mingi inavyowezekana ya mtoto kumweleza kile wanachomfundisha. Sasa nirudi kwenye somo letu. Sisi tunajua kabisa kwamba Kristo alisulubiwa msalabani, akafa, akafufuka, akatupatia wokovu. Tunachofanya leo ni kuisaidia macho na fahamu nyingine kuona msalaba, msalaba ambao utasaidia mawazo yetu yaruke kwa yule Yesu aliyesulubiwa juu ya msalaba ule na kumwabudu. Hatuabudu mti, tunamwabudu Yesu aliyekufa msalabani ambaye yuko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.